Kitu chokifanya jamaa hapo amenikatisha tamaa.
Mocco hutaki tena kurap.
Ah, sitaki bwana, nikajipange, nitakuja siku nyingine.
Umegaili. Eh bana, ngoma yako hii umeiandaa kwa muda gani?
Yeah.
Au maana kuna siku hizi ukikutana na watu nakwambia hii ngoma mwanangu mimi niliandika miaka 3 iliyopita. Kapita Whozu juzi ametambia ile attention ile, najua ameandika juzi tu, katambia ina miaka 3 toka 2020 rafiki yangu. Wewe yako ina muda gani?
Ngoma yangu haina muda mrefu sana, lakini nilifanya verse ya kwanza, nikaachana nayo kwanza kama nilikuwa siamini hivi. Baadaye nikaja nikafanya chorus, ndio ikawa nipa mzuka, baadaye tukafanya verse ya pili tukamaliza. Kwa hiyo ngoma ina kama miezi miwili au mitatu, haina muda mrefu.
Miezi miwili.
Na kila kitu umefanya mwenyewe humo.
Yeah, sure, nimefanya.
Idea, kila kitu, mixing, mastering.
Yeah, mara nyingi.
Huwa upendi sana kutoa masikio au mashavu kwa masikio ya producers wengine?
Nafanyaga hivyo mara nyingi sana na nyimbo zangu nyingi kama sijafanya kama production nimefanya mimi, basi hata mix mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Yeah, na mixilizer sometimes, unajua hivyo. Kwa hiyo ngoma zangu za mix na watu wengine, hata production pia ngoma yangu na Nandy amefanya Mr. LG. Lakini tutegemea sana idea na nyimbo nyingi ndani ambazo nimefanya producer wengine, na nyimbo nyingi nimefanya S2 Keys, na nyimbo, yani nimefanya kazi na producer wengi sana, kwa sababu hata hivyo mimi producer jua washikaji zangu. Kwa hiyo kidogo ni rahisi mimi kupata session kwa sababu hata siwasumbui. Nikiwa yuko busy na nachukua beat na record nyumbani nitamtumia stems. Kwa hiyo na share pia idea na producer wenzangu.
Hivi nikumbushe pale TMA ulikuwa unashiriki kipengele gani?
Chipukizi.
Upcoming.
Upcoming.
Yeah.
Sikuwahi kukuona umepost kwenye page yako ya Insta kutuomba kura. Ndio maana hajachukua huyo.
Inawezekana sababu pia.
Inawezekana, lakini niliposti afu baadaye nika archive kwa sababu nilikuwa na posti vitu ambavyo nilikuwa nakaribia kutoa nyimbo. Kwa hiyo niliposti, niliomba, baadaye nika archive ile
Ukaiachieve post
Ulikuwa unapost vitu vya
post.
ile.
umuhimu.
Hapana, yenyewe pia ilikuwa muhimu. Siku zilikuwa zishaisha pia. Nimearchive siku zilikaribia kuisha.
Amechukua nani kwenye kipengele hicho ambacho ulikuwa unachuana naye?
Amechukua Chino
Unahisi alikuwa na deserve kuliko wewe?
100%. Yeah. Mimi mwenyewe pia ningepata ningeweza kumpa yeye. Kwa sababu kama tu anapewa mtu kwa sababu ndo mtu ambaye amefanya vizuri kwenye huo mwaka, kwa sababu kama mwaka jana msanii ambaye alifanya vizuri kutokana na mfululizo wa ngoma, sio wimbo mmoja, mfululizo wa ngoma. Mimi pia ana deserve kupata. Yeah.
Kwa amesema kwamba hata kama angepata yeye angempa Chino.
Hata kama ningepata afu ningeona hiyo ndio ulipunipia TMA kuturudishia tuzo na nini.
Makofi kwa TMA. Watu wa maana kabisa.
Kwamba mwakani mwako wanakwambia pia au weke kategoria yako ile ya kompa nini.
Sasa hiyo itakuwa
Waongeze. Afu waburuze pia pale.
Mimi natamani kushiriki kama msanii tu.
Mapendekezo hayo.
Wao watapendekeza, mimi nitashiriki kama msanii.
Oh yeah. Okay.
hivi una muda gani kwenye muziki?
Yeah. Production nimefanya vizuri kwa muda wa miaka 7.
Miaka 7.
Definitely. Afu kwenye production, kwenye kuimba sasa hivi na mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Yeah.
Da. Kwani uende kama underground is upcoming?
Kwa sababu na miaka miwili kwenye kuimba. Kwa na sikuwa nashindania kama producer.
Au hutaki miaka miwili kuwa upcoming? Unataka upcoming Rich hutaki miaka miwili mtu awe upcoming.
Na consideration ya
Unataka wewe mwaka mmoja?
no, nazungumzia previous kwa tuzo
Au unataka upcoming iwe miaka mingapi?
Kwa sababu umeona D-Voice walimwambia hawajamweka kwenye upcoming kwa sababu ana magoma yake alishatoaga hapo
Ndio.
kabla ya kuingia kwenye
kabla ya kuingia WCB.
Lakini nadhani pia iko sawa kwa sababu sio iko sawa, lakini mimi nasema mimi nimeanza kuimba miaka miwili iliyopita.
Si ndio?
Yeye sasa aliingia tayari akishakuwa tayari ni msanii. Yaani sawa sawa sana labda mtu kama King Khan alivyoanza kuingia tu WCB apewe ashiriki kama upcoming, labda kwa mawazo yao, so mimi labda walikuwa wanamaanisha hivyo. Mimi pia nimeshiriki kama upcoming makusudi, kwa sababu nikijiangalia kwenye miaka miwili siwezi kushiriki kama msanii ambaye kuingia kwenye kundi la manguli. Ukiniweka kwenye producer utanishindanisha kama producer ambaye nafanya kazi kama A-list, lakini ukija kwenye uimbaji mimi mwenyewe sijioni.
Sure.
Alafu mimi wakati naanza pia nilikuwa nimeanza nitambulike kama upcoming. Sikuwa nataka kuanza kutambulika kama Mocco producer sasa hivi anaimba. Sikuwa natamani, yani mimi sikuwa natamani kufanikiwa kwa haraka. Sikuwa nataka tu kupita shortcut kutoboa. Kwa hiyo hata hizo zote chochote. Lakini vile vinapotokea vinaonyesha ya kwamba hiki sio tena uhuni kama tulivyokuwa tumezoea.
Si ndio?
Unajua hivyo, yani sasa hivi imeshakuwa biashara fani, biashara kubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Eh bwana, for the first time goma jipya la Mocco Genius.